Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah, bana, ukiwa unataja list ya wasanii wa kike bora ambao wanafanya poa sana katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, basi Anjella ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana this time around. By the way, Anjella alikuwa signed under Konde Gang ambayo inasimamiwa na mtu mzima Harmonize, lakini pia baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo. Sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anajitegemea, anafanya project zake peke yake na amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana pia. Sasa leo kipindi yupo kwenye kipindi cha Refresh pale Wasafi FM, Anjella aliweza kusema kwamba yeye anawish kufanya kazi na Zuchu ambaye yupo signed under WCB Wasafi. Sasa ukiangalia hawa ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana. Yaani ukiwa unataja ile top 5 ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana hapa Tanzania, basi utamtaja Zuchu, utamtaja Anjella, utamtaja Nandy, utamtaja Maua Sama, lakini pia utamtaja mtu kama Yami and stuff like that. Sasa baada ya kuongea hicho kitu, kitu kimekuwa kizuri sana, lakini pia mashabiki wamekipokea kwa ukubwa wake kwa sababu hiyo project itakuwa ya aina yake. Ukiangalia hapo kipindi cha nyuma watu walikuwa wana design kama wana segregate Anjella na Zuchu. Ukiangalia masuala ya utimu pia, lakini ukiangalia ushabiki, ukiangalia Konde Gang na WCB Wasafi ni moja kati ya lebo ambazo design kama watu waga wameziwekea upinzani kama walivyokuwa upinzani wa Simba na Yanga. Sasa baada ya Anjella kusema kitu kama hicho kwamba anatamani kufanya kazi na msanii Zuchu, Zuchu yeye mwenyewe ameconfirm katika Insta story yake ameweza kurepost ile repost ambayo ilikuwa imepostiwa na Wasafi FM, na akasema kwamba akamtagi Anjella, then akasema kwamba tuma wimbo sis, let's do it, yeah. E bana, hii inaashiria kwamba yeye mwenyewe Zuchu ameappreciate, lakini pia yeye mwenyewe ameona kwamba haya masuala ya utimu na masuala ya ushabiki hawezi akapush tasnia ya muziki wa Bongo Flava. We have to do this, we have to appreciate, we have to push career ya muziki wa Bongo Flava na tuachane na masuala yote hayo. Sasa comment za mashabiki zimekuwa nyingi sana, lakini pia ukiangalia mashabiki wa Bongo Flava ni moja kati ya watu ambao waga wana appreciate kile kitu kizuri ambacho maybe kinakuwa confirmed na wasanii wenyewe, lakini pia maybe wasanii wenyewe wanakuwa wamelizia kuvifanya hivyo vitu. Watu wakawa wanaangalia kwamba Anjella design kama akishaanza kufanya project na watu kama Zuchu, basi atapata hata nafasi ya kufanya project na watu wengine kama akina D-Voice, akina Mbosso, akina Lavalava na mtu mzima Diamond Platnumz. So hichi kitu kitakuwa kizuri sana katika kupush career yake, lakini pia kitu kitakuwa kizuri sana katika kuhakikisha kwamba anajinoa vizuri katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. E bana, wewe ambaye unanifuatilia sasa hivi katika YouTube channel yetu hii ya BinaTv, make sure umesubscribe, lakini pia make sure una turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuwa updated ya yale matukio yote ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa. So make sure unaalika washikaji zako, tunakutana kila siku hapa, tuna have fun, lakini pia tunajuzana zile stories zote za kiburudani. Bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow pale Instagram, natumia bounce_tz. Ukiingia Instagram unaenda sehemu ya kusearch, una search bounce_tz, ukinifollow pale na kufollow back, you gotta show some love. See you next time, have a nice day. Oh yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.